Mimi naitwa Frank George Mwakajoka, mkazi wa mji wa Tunduma, lakini pia ni mbunge wa wananchi na ni mbunge mstaafu wa bunge lililopita. Kwenye mji wetu wa Tunduma imekuwa ni desturi, na sio Tunduma peke yake, ni desturi ya Watanzania kwamba kila panapotokea msiba, hasa sisi ambao tuna hudumu kwenye taasisi za kisiasa, kwamba kunapotokea msiba wa mwanachama wetu au tumekwenda kutoa rambirambi, huwa tunatangaza rambirambi ambazo tumezipata. Na dhamira na kwa nini tunatangaza? Tunatangaza kwa sababu zile fedha hatoi mtu mmoja, zile fedha zinatolewa na watu mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanataka kujua ile fedha wanayokuwa wameshaichanga tayari imewasilishwa kweli kwa mfiwa. Na rambirambi hii ni kwa ajili ya mfiwa kusaidia matatizo mbalimbali ambayo yanakuwepo kwenye msiba pale. Lakini sasa kilichotokea kwenye mji wetu wa Tunduma, ukienda Mbozi jambo hilo halipo, ukienda Mbeya mjini halipo, ukienda Sumbawanga na maeneo mengine halipo. Lakini ukiangalia hapa Tunduma, viongozi wa serikali, madiwani, wenye viti, viongozi wa CCM wameanza kukataza tusitangaze rambirambi zetu kwenye misiba ambayo inakuwa ni ya wanachama wetu, kitu ambacho kimetustua sana. Na baada ya kuhoji sana, wanasema mkuu wa wilaya amewakataza, amewaambia kwamba wazuie michango hiyo. Na ndio maana mimi kama mwakilishi wa wananchi kwa kipindi kirefu hapa kwenye mji wa Tunduma nilijitokeza na kumsihi mkuu wa wilaya ajitokeze na akanushe taarifa hizi kama kweli hajaweza kuambia wa viongozi wa CCM, lakini pia viongozi wa serikali ambao wako wanazuia tusitangaze rambirambi. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli limetuumiza na linaonekana linataka kuvunja amani ya mji wa Tunduma, linataka kuvunja mshikamano wa mji wa Tunduma. Sasa mtu pekee ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ni DC. Sasa haya mambo anayaona na anasikia tunalalamika. Kwa hiyo nikasema jitokeze aeleze kama kweli hajakataza, aseme mbele za watu ili wananchi wote wajue, na hawa viongozi ambao wanasema kwamba amewatuma aweze kuwakataza kama kweli hajawatuma, ili watu sasa wajue nini ambacho kinaendelea katika jambo hili.
Naitwa ndugu Shija Steven, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Momba. Kuna jambo ambalo linaendelea kwenye wilaya yetu, jambo la serikali kuzuia vyama vya siasa kutoa rambirambi au kueleza mambo yao kwenye misiba. Mimi niseme nimpongeze serikali kwa sababu inawezekana wameona mbali. Sababu sisi vyama vya siasa wakati mwingine watu wanakosa staha, wanaenda mpaka wanashikana mwilini. Kwa hiyo naamini serikali imeliona kwa mbali, na serikali ina vyombo vingi sana ambayo inatumia kuobserve mambo yake na kuangalia usalama wa raia wake kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshawaelekeza viongozi wetu, kama kuna mwanachama ambaye amepata msiba, kuna namna ambayo anataka kumuani, wachangishe michango yao, wamtafute yule muhusika, wamkabidhi, sio lazima watangaze kwenye msiba. Kwa hiyo tumewaelekeza namna bora ya kufanya ili kusudi uendelee kuwahani wale wanachama wetu na viongozi wetu wanapata matatizo ya msiba kwenye maeneo yao yale ambayo serikali imeshaelekeza namna bora ya kufanya. Mimi naona ni vyema tukatumia sehemu zetu za dini, tukatumia utaratibu wetu wa kwenye maeneo yetu ya mitaa na vijiji na vitongoji, namna ya kuendesha misiba yetu kuliko kuingiza vyama vya siasa. Mwisho wa siku tunajigawa sisi ambao ni wana Momba wamoja, lakini pia ni wanasongwe wamoja. Kwa ni vyema tukaangalia namna bora ya kuendesha shughuli zetu za misiba kuliko kuhusisha masuala ya kisiasa kwenye misiba. Sababu ukiangalia sasa hivi tulikuwa tumegeuza maeneo ya msiba kufanyia siasa, ambapo sio sahihi. Kule kuna watu wana maumivu, wamepoteza ndugu zao, kuna watu wana maumivu, wanalia msiba, lakini sasa mwisho wa siku tumegeuza maeneo ya misiba kuwa ni sehemu ya kufanyia siasa, ambapo tunakuwa tunawakosea wale ambao ni wafiwa na walengwa wa msiba ule. Kwa nafikiri serikali imeona kwa mbali zaidi kuliko sisi ambao tulikuwa tunaangalia faida ya kisiasa kwenye maeneo ya mkusanyiko wa watu kwenye misiba. Naamini siasa ipo njia nzuri ya kufanya siasa. Sababu tuna utaratibu vyama vyetu vina utaratibu wa vikao vyao. Naamini sisi kama vyama vya siasa kwenye wilaya yetu ya Momba tufanye siasa kwenye vikao vyetu vya siasa. Kama tuna namna kuongeza wanachama, tafuta namna bora kuongeza wanachama kwa kutumia sehemu ya misiba kama sehemu ya kufanya siasa zetu.
Misibani ni mahala ambapo tukikutana tunapaswa kufarijiana zaidi kwa namna yoyote ile na kuileta jamii pamoja katika tukio ambalo linakuwa limetokea la misiba, na ndio utamaduni wetu. Kwa Tunduma kuna swala nalisikia la vyama vya siasa kudai vimezuiwa kutangaza rambirambi kwenye msiba na mkuu wa wilaya. Sasa ukiniambia vyama vya siasa, tamko langu liwe ni hivi: misibani sio busara.
Kuwa sehemu ya kuamsha au kushirikisha hisia za kisiasa, na badala yake misibani kuendelee kuwa sehemu ya kutukutanisha na kutuweka pamoja sisi wanajamii kama wananchi wa wilaya ya Momba. Na ikiwa ndivyo, ushauri wangu kama mkuu wa wilaya, sio vizuri vyama vya siasa kutaka kuonyesha hisia au mashindano au majigambo yenye mwelekeo wa kisiasa kwenye misiba. Jambo hilo tukiliruhusu halihamasishi ustawi wa amani kwenye jamii yetu. Badala yake shughuli za kisiasa ziendelee kufanywa mahala panapostahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya Momba, kwenye eneo hilo ndio tamko langu. Lakini kuna misiba kwa mfano inamuhusu kiongozi wa chama cha siasa, kiongozi anayejulikana rasmi kwa katiba ya chama. Mimi sioni kama kuna ubaya Chama cha Mapinduzi wakasema hadharani kabisa, sisi chama tumetoa rambirambi kwa mwenyekiti wetu, kwa katibu wetu ya kiasi hiki, au tumefanya haya. Hali kadhalika kwa Chadema, kiongozi wa chama amekutwa na jambo linahusu msiba, chama kikafika kwa sababu ya nafasi yake kwenye chama kikaelezea wajibu wake kilioutekeleza kwenye ule msiba. Mimi sioni tatizo, sioni tatizo. Au CUF au TLP na chama kingine cha siasa. Lakini nje ya hapo, kwenye misiba ya kawaida ya wananchi ile ya kila siku, ni vizuri vyama vya siasa tusing'ang'anie kujitokeza public kuelezea au kuonesha namna kama chama cha siasa tulivyoshiriki, kwa sababu inaamsha hisia nyingine badala ya kutuleta pamoja. Nia yangu au kama ofisi ya mkuu wa wilaya nafikiri ni hiyo.